Noel Nabiswa, KTN.
Timu maalum ya kitaaluma inayosimamia masuala ya dhulma za kijinsia imeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu kukithiri kwa visa vya ulawiti na mauaji ya wanawake katika eneo la magharibi mwa Kenya, wakitaja tamaduni potovu na mifumo dhaifu kuwa vikwazo vikuu kwa upatikanaji wa haki kwa waathiriwa. Wakizungumza mjini Kakamega wakati wa mkutano wa kikundi kazi cha kiufundi kuhusu dhulma za kijinsia ulioongozwa na Lina Jabi, walilaani vikali nafasi ya baadhi ya wazazi wanaoshirikiana na wahalifu ili kulinda heshima ya familia au ukoo na kuwahimiza wazingatie usalama na haki za watoto wao na kuachana na mila zilizopitwa na wakati.
In all the cases of gender-based violence, the most forgotten part, of the one who suffers most, is the child. And you remember, in this case, no one is even talking about the child. What future will these children have now that the father has been released? And be assured, they can never be in good terms with the mother, because he believes the mother took him to court.
The stigma that is related to somebody who has been battered, especially for the men, they die in silence. We also heard that because they are culturally taught that a man cannot cry, they are socialized on what is expected of a man, they don't speak about the challenges that they go through.
We are also embracing multi-agency approach strategy, multi-sectoral, in the sense that the police and the Gao fraternity are supposed to share information. And at times we call it intelligence given, intelligence driven kind of strategy, so that we proactively strategize and we ensure that all reported cases are shared.